Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Mara zote tunakuwa pamoja na ukiniona basi ujue tunazungumza na wadau mbalimbali wa michezo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na NBC Championship League ambayo na yenyewe pia inaendelea, na tunawagusa wale wadau ambao wanaifanya NBC Championship League kuwa moja kati ya ligi bora kabisa. Hii leo tuko na mwenyekiti wa klabu ya COPCO. Kwa muda mrefu sana tulikuwa tunatafuta namna ya kukutana naye, mtu bize kweli kweli, lakini leo tumefanikiwa kukutana naye. Simon Romli tuko naye hapa, mzee wetu, tutakwenda kuzungumza naye mengi kweli kweli, chimbuko la kuanzishwa kwa klabu ya COPCO, msingi wake na ilikuwaje mpaka imefikia hapa ilipo.
Yes.
Basi utapata taarifa kutoka kwake. Yeye ni mwenyekiti wa klabu, lakini pia masuala yote ya uendeshaji yanasimama kwake. Tutapita pia na taarifa nyingine nyingi utazipata kwa uzuri kabisa katika mitandao yetu ya kijamii kama ambavyo mara nyingi huwa tunakukumbusha. Pita Instagram, Facebook, Twitter kwa sasa ikiwa inafahamika kama X, TikTok, kote huko tupo, lakini pia katika YouTube channel yetu unatupata kama TV3 Tanzania. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu punde tunapoyaweka. Mzee wangu Simon, asante sana kwa kuwa nasi na nimefurahi pia kuwa na wewe.
Asante, na mimi nimefurahi pia kuwa na nyie leo. Nimefurahi sana.
Umekuwa mtu busy sana. Watu wanatamani pia kufahamu mwenyekiti mzee Simon Romli. Kwanza of course kijana.
Kijana sana.
Bado mwili unakubali.
Yaani kweli kweli kweli.
Wewe mahaba yako na michezo yalianzia wapi kwanza?
Nafikiri toka mdogo nikiwa nakuwa mtaani kule kwetu Itigi huko Singida vijijini huko.
Okay.
Nafikiri passion yangu kubwa ilikuwa ni michezo, hasa football. Toka nikiwa mdogo nimekuwa nikicheza mtaani, lakini kuna kipindi mpaka mwalimu mkuu wa shule ya msingi akasema wewe utafeli kwa sababu ya mpira, kwa sababu muda wote kwenye mfuko wangu wa madaftari naweka mpira wangu wa sembo ndani, nikimaliza nawakusanya jamaa zangu tunaenda kucheza. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya kitu ambacho nimekuwa nacho, na nikisema inawezekana ndio kitu ninachokipenda kuliko kila kitu duniani ukiondoa familia yangu.
Uliwahi kuwaza siku moja unaweza kuja kuwa kiongozi wa mpira tena kwenye level kubwa kama championship?
Nikitaka kuwa mkweli, hapana, hapana, lakini labda niliwahi kuwaza naweza nikawa mchezaji mkubwa pia, lakini kuwa kiongozi hapana, sikuwahi kufikiria hivyo.
Sawa, nje na mpira na michezo, nini kingine ambacho unajishughulisha nacho? Yaani mtu akimfahamu Simon anamfahamu kama nani?
Kitaaluma mimi professional ni engineer na ni mfanyakazi wa Epiroc, nafanya kama business development manager kwenye kampuni ya Epiroc. Nimekuwa na kampuni hii kwa karibia miaka 12 sasa toka nitoke chuo kikuu. Ni kazi pekee na ni kampuni pekee ambayo nimewahi kufanya nayo kazi. Kwa hiyo muda wangu mwingi nautumia nikiwa nafanya kazi za Epiroc, lakini pia kwa mambo ya jamii kama kanisani, mimi pia ni kiongozi wa kanisa, kwa hiyo nachanganya kati ya Epiroc, mpira na kanisa. Yes.
Hongera. Ni ngumu sana unajua kwa vijana wa siku hizi na kuchanganya hivi vitu inakuwa ngumu sana wakati mwingine.
Yaani ngumu ni ngumu, lakini pamoja na malezi kama nilivyokuambia kuwa kutoka na kuwa, mimi nimekuwa ni mtu wa mpira, nimecheza sana mpira udogoni na lakini pia nimelelewa kwenye familia yenye maadili ya dini. Kwa hiyo mimi ni Mkatoliki pure na najua umuhimu wa dini, najua umuhimu wa Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo najaribu kuchanganya vyote kwa pamoja, yes, na naona nafanikiwa kwenye hilo.
Kabisa. COPCO natamani kujua sasa ilianzia wapi, wazo lilitokea wapi mpaka mkawa na hii timu ambayo 2015 hivi ndio ilianzishwa, 13 ndio ilianzishwa, na ukifuatilia watu wengi wanakuambia ilianza kama masahara hivi, lakini baadaye imekuja kuwa timu rasmi.
13. Ni kweli nitaka unaona kuna COPCO FC, lakini sometimes watu wanaita COPCO Veteran.
Veterans.
Yes, COPCO ilianza kiutani kweli. Unajua tunafanya kazi na kampuni ya Kiswedish. Kuna kipindi huwa wanaleta wanaita giveaways, vitu ambavyo unaweza ukawa una kama kalenda hizi, peni unaweza ukawapa wateja. Sasa kuna kipindi giveaways kaja mipira. Umeona wakaleta mipira. Sasa kwa passion ya mpira nilionayo, nilivyoona mipira imekuja, nikawaambia jamaa zangu no, tuwezi kukaa hivi, tumepata mipira, let's go, tuende uwanjani, tutafute uwanja ulio karibu, tuende tukafanye mazoezi kama sisi wafanyakazi. Kwa hiyo tukaenda na uwanja wa karibu, tukaonekana ni Buswelu Sekondari hapa ambao ni jirani yetu na ofisi yetu ilipo. Kwa hiyo tulipofika pale tukawa tumejigawa, of course tulikuwa kama watu 8, tukaanza kucheza. Na siku ya kwanza tukacheza vizuri, siku ya pili, lakini bahati mbaya siku ya tatu wakaja vijana wengi sana. Wakaja vijana wengi, wakataka kucheza na sisi.
Tukajaribu kucheza nao lakini they were too powerful and too talented for us.
Mm.
Kwa hiyo kesho yake tena wakaongezeka zaidi. Tukaongea sasa tunafanyaje? Hatuwezi kucheza nao hawa. Tuwaache tuwa support. Tukaambia kwa nini uwanjani uwanja upo lakini siku zote hizi hampo?
Mm.
Kimetokea nini? Wakasema hapana, sisi hatuna mpira.
Mm.
So mimi ilinitouch sana kuwa kama vijana wana talent kama hawa alafu hawaji wacheze mpira kwa sababu tu hawana mpira.
Mm.
Iliniumiza. Kwa hiyo nikasema hapana, let's set aside, tuwapatie mipira wacheze. Kwa kama sisi tulikuwa tunacheza pale, kuna uwanja wa football na kuna uwanja wa netball.
Mm. Yeah.
Tukasema wao tuwaache wacheze uwanja mkubwa, sisi tutakuwa tunafanya mazoezi uwanja wa netball. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ilivyoanza.
Mm.
Baada ya mwezi akaja kijana mmoja tunamuita Balotelli, akasema hapana, tumeambiwa kuna ligi daraja la 4. Kaambia hapana, sisi tulikuja kama kujifurahisha, kwa hiyo haya mambo ya ligi tena sisi hatuwezi.
Mm. Mm.
Lakini wakati huo alikuwepo katibu mmoja wa Ilemela anaitwa Juma Msaka.
Mm.
Na alikuwa anatoa promotion kwa timu zinaweza ikacheza daraja la 4 bila kulipa kiingilio.
Okay.
Wakaniambia hapana kiongozi, tumeambiwa form ni bure.
Mm.
Kwa hiyo utatupiga tu picha na kuna wengine wana picha zao wanaweza wakaleta. Nikamwambia hapana, inabidi iwe formal, lazima tuanze registration na nini.
Mm.
Kesho yake wakanitafuta tena, nikawajadiliana na wenzangu, wakasema kama ni hela ndogo kiasi hicho, acha tuanzishe process.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilianza kama hivyo utani, tukaenda Ilemela tukafanya registration, tukacheza daraja la 4, the rest is history.
Mm. Mm.
Ya mpaka tulipofika hapa, lakini hivyo ndio tulivyoanza. Na nakumbuka wakati huo tulikuwa tuna kijana ambaye alikuwa very talented kwa wakati huo, alikuwa mdogo sana, ambaye sasa hivi nafikiri yuko Geita Gold, anaitwa George Sangija. Alikuwa ni kati ya vijana walikuja kwa hicho kipindi cha kwanza kabisa tunaanza kufanya.
Ah.
Alikuwa kijana mdogo sana.
Eh.
Yes.
Umeona jambo la kama masiara hivi, lakini mmemtoa mchezaji mkubwa kama yeye.
Kama masiara kabisa, na I'm very proud of that.
Mm.
Yani ukifikiria magumu yote unayopitia, lakini ukiangalia kuna vijana kama hao walitoka walikotoka, wamefika hapo walipo, inakupa moyo kuendelea. Kwa hiyo hivyo ndio COPCO FC ilivyoanza.
Kabisa. Mi natamani kujua wakati naanza COPCO hiyo, ukifuatilia sana utagundua kampuni ilikuwa ikiitwa Atlas Copco eh? Kipindi hicho.
Ilikuwa inaitwa Atlas Copco.
Eh.
Atlas Copco na sasa hivi unaona Epiroc, lakini Atlas Copco bado ipo. Atlas Copco iligawanyika na kuwa kampuni mbili. Unajua Atlas Copco ilikuwa inadili na mining na industry, si ndio?
Mm.
Viwandani na migodini.
Mm.
Sasa kuna kipindi ikafikia shareholders wakaona hapana, kampuni imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo wagawe viwanda vibaki peke yake, lakini na migodi ibaki peke yake.
Mm.
Kwa hiyo ikazaliwa kampuni ya Epiroc ambayo ikawa inajishughulisha na mining, na kampuni kama Atlas Copco ikabaki kuendelea na industrial.
Mm. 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 Sasa swali la msingi mwenyekiti, hii COPCO FC sasa iko chini ya Atlas Copco ama iko chini ya Epiroc?
Naam. Ni swali gumu watu kulielewa kwa sababu COPCO FC sio timu ya kampuni. Kama nilivyosema mwanzo, sio timu ya kampuni, ni timu iliyoanzishwa na wafanyakazi wa kampuni.
Ah. Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo COPCO FC sio timu ya jina lilitoka hapo kwenye COPCO FC, maana yake tulitaka tuoanishe kile tunachokifanya na kile, yani ilitupendeza tukaona hapana, tuchukue kwenye ile Atlas Copco, tuchukue ile COPCO iwe COPCO FC.
Mm. Mm.
Lakini haikuwa na uhusiano wa moja kwa moja na kampuni kwa kuwa ni timu ya kampuni, ila uhusiano wake na kampuni ambao umeanza toka wakati huo ni kwa sababu wafanyakazi, huwezi kuitenganisha COPCO FC na wafanyakazi wa Epiroc au Atlas Copco.
Mm. Sawa. Ugumu mnaopata kwenye uendeshaji wa club changa kama hizi ni upi? Watu wanatamani sana kupata experience na pengine watu wanatamani kujua mengi ambayo mmepitia mpaka kuisimamisha COPCO hapa ilipo.
Changamoto kubwa ni uchumi kwa sababu kuendesha timu ni kazi ngumu. Ilikuwa rahisi, uko daraja la 4, uko daraja la 3, unacheza mechi 5, 6, msimu umeisha, unatulia, unaanza upya. Ikaja First League, unacheza mechi 7 home, 7 away, msimu umeisha, unaingia 8 bora. Coming kwenye championship, hapo ndio shida zilipoanza. Unakuja kugundua kuwa gharama za kuendesha timu ni kubwa. Kupata wafadhili au wadhamini sio kazi rahisi. Watu kukuja kuamini na kuona thamani ya kile unachokifanya imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo ugumu mkubwa ni kwenye uchumi.
Mm.
Uchumi, jinsi ya kupata pesa za kuendesha timu na kuhakikisha ipo, kwa sababu
Mm.
Unatakiwa uwe na uwezo wa kuisustain club, yani iwepo msimu huu, iwepo msimu ujao na iwepo msimu unaofuata. Kwa hiyo changamoto kubwa ni uchumi, na sisi tumewezaje kufika hapa? Tulikuwa wa kweli. COPCO FC tunajivunia kwa hilo, tumekuwa wa kweli, wa kweli kwa maana kwa kuelewa tulipo, kuelewa tulicho nacho, kuelewa tunachotaka kufanya. Kwa hiyo tunachotaka kufanya sisi hakiendeshwi na matamanio, kinaendeshwa na ukweli wa hali tulionayo. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza falsafa ambayo itasababisha tuendelee kuwepo kwa hali tulionayo. Kwa hiyo ni watu ambao tunajaribu kuangalia mazingira, ugumu wa mazingira, kutafuta kile tunachoweza kufanya kuhakikisha kuwa tu survive kwa mazingira hayo. Kwa hiyo hicho ndo nafikiri kinachotusababisha tuwepo mpaka sasa hivi. Hatupo kwenye ushindani mzuri sana kwa sababu kama nilivyosema, kuja kwenye tulipanda kutoka daraja ya tatu tukaenda la pili, sasa tuko daraja ya kwanza. Tulitoka third division tukaenda first league, tuko championship. Tulipanda mfululizo, lakini tumekuja kukutana na ligi ngumu ambayo kwanza gharama zake ni sio rahisi kuzimudu.
Yeah.
Lakini tunashukuru kampuni kama Epiroc imekuwa ikitusupport. Unajua Epiroc imeanza kutoa pesa kwa COPCO FC toka tukiwa daraja ya tatu. Yaani wakati huo bado inaitwa Atlas Copco. Wametusupport sana. Yaani unakuta kwenye msimu wa daraja ya tatu wanawapa milioni 5, wanawapa milioni 7, wanawapa milioni 10. Tumeenda mpaka unafikia sehemu wanawapa milioni 20. Kwa hiyo
Na mara nyingi hizo fedha zinatoka bila kurudi, bila ritani yani.
Ritani ya moja kwa moja huwezi kuiona, lakini kwa sababu ni part ya social corporate responsibilities, wanaona thamani ya kile tunachokifanya, wanaona ile tunavyosaidia vijana, hasa vijana ambao wako karibu na kampuni yetu. Kwa hiyo wanathamini hicho, wanaona kuwa ni jukumu lao pia na wao kuchangia kusupport hiyo. Yes.
Hongereni sana kwa kile ambacho mmekifanya. Ni msimu wa pili, lakini licha ya mambo mengi ambayo mmepitia, ni msimu wa pili bado mmeendelea kusurvive ndani ya championship.
Msimu wa pili mgumu, msimu wa pili mgumu, msimu wa kwanza ulikuwa mgumu sana. Lakini ilifika sehemu baada ya kumaliza ligi tukawa hatupigiani hata simu. Na bahati mbaya sasa mimi katibu msaidizi, mhasibu, wote tuko ofisi moja. So mnajikuta mmenuniana lakini mnatakiwa mfanye kazi pamoja. Na ilifika sehemu mpaka tukawa tunafikiria no, maybe tunatakiwa tuiuze hii team, imekuwa kubwa sana kwetu. Lakini kama nilivyosema kuna wengine passion ya mpira iko ndani sana. Na unaangalia vijana unaweza kuwasaidia kutokana na kile unachokifanya. Unaona, hebu nitafute njia niendelee. Lakini tunamshukuru Mungu baada ya kufanya uamuzi kuwa hatuwezi kuuza klabu. Unaona Mungu amesaidia, umekuja udhamini wa NBC ambao haukuwepo msimu uliopita, lakini imekuja kama TV3 ambayo haikuwepo, ilikuwepo msimu uliopita lakini haikuwa rasmi. Sasa uwepo wa NBC na TV3 hata kwa wengine wanaona kumbe kuna kitu kipo, kumbe NBC Championship ni kitu cha uhakika.
Yeah.
Kama NBC wanaweza wakaja wakaweka hela kwenye nani, kama TV3 wanaweza wakaja. Kwa hiyo unaanza kupata mwanga, no, inawezekana kuna magumu ya jana yalikuwa magumu, leo kuna wepesi kidogo japokuwa kuna ugumu. Inawezekana kesho na kesho kutwa ikawa sehemu sahihi zaidi. Kwa hiyo inaendelea kutupa moyo na kuona kwanza uwepo kwa TV3 kwa sababu una uwezo wa kupata sponsors, kwa sababu anaona ligi iko marketable, inaonyeshwa kwenye TV. Kwa hiyo ina hata kwenda kwa sponsor na kumwambia kuwa na hichi na hichi na hichi, anaona kuwa ni kitu serious. Kwa hiyo msimu uliopita ulikuwa mgumu sana, msimu huu ni mgumu, lakini tunafikiria labda msimu unaokuja tutapata ahueni zaidi.
Nimeona pia mmepata mdhamini, mmetengeneza jezi, utanisahihisha. Nimeona Trojan kwenye jezi.
Tajan, yes.
Tajan, eh?
Tajan ni kampuni ya waagiza magari ambayo iko affiliated na kampuni inaitwa Kuriyama Motors ya Japan. Mwenyekiti msaidizi wa klabu yetu anaishi Japan, maisha yake yako Japani. Kwa hiyo wakati tunahangaika kutafuta wadhamini, akawashawishi, wakaona ngoja wajaribu kuweka kidogo kwa msimu huu. Kwa hiyo na sisi tukawakubalia kwa sababu ndo njia pekee ya kuanza kujenga trust, kujenga uhusiano na watu. Kwa hiyo wakatupa kiasi kidogo cha pesa, lakini sio kidogo kwa sababu hatukuwa nacho. Ukichanganya na kile ambacho tulipata kutoka Epiroc. Kwa hiyo tuna wadhamini wawili, tuna Epiroc na Tajan kwa pamoja. Kwa hiyo wamezaidi kupunguza machungu yale ambayo tulikuwa nayo.
Na tukifanya vizuri, kama wakiona tumefanya vizuri, ina maana tuna uhakika mwakani tunaweza kupata pesa zaidi kutoka kwao.
Mwenyekiti, unadhani hiki ambacho kinawakuta kwenye uongozi kwa maana ya ugumu wa upatikanaji wa fedha na uendeshaji ndio kinachokwenda kuakisi kwenye pitch hasa msimu huu, na hamjawa na matokeo mazuri sana kwenye mechi za hivi karibuni?
Nikitaka kuwa mkweli, hicho hauwezi kukipinga. Kama nilivyosema, unajua mpira wa miguu una gharama kubwa, na inawezekana uchumi kutokuwa imara kumechangia matokeo yetu kutokuwa mazuri, hilo naweza nikakiri. Lakini pia tuna mapungufu. Nafikiri hatukufanya usajili wetu vizuri kwenye dirisha kubwa, especially kama umeangalia mechi zetu zote, tulikuwa tuna concede magoli ya rahisi sana. Yani paka kipindi unaona aibu kuwa kiongozi wa timu, lakini hiyo pia ni sehemu ya management kweli. Unaweza kusema ni upungufu wa pesa, uchumi ambao sio imara, inawezekana inakukosesha kupata more quality players. Kwa hiyo hilo tumeliona, tunajaribu kulifanyia kazi, lakini tunalifanyia kazi kwa mazingira ambayo tunaona yatakuwa yanaleta uendelevu kwenye club. Hatulifanyii kazi kwa sababu tu kuna mtu amesema tufanye kitu fulani, kwa sababu sisi tunajijua ndani. Ukijijua mwenyewe zaidi inakusaidia kufanya maamuzi ambayo yatakuwezesha kufika mbali zaidi kuliko uchukue idea za watu ambazo unaona kabisa zitakuoverwhelm. Kwa hiyo tunajitahidi kuyafanyia kazi yote, lakini yote tusiondoke kwenye falsafa yetu ya kuhakikisha kuwa klabu yetu inakuwa sustainable.
Nimeona mmeuza baadhi ya vijana. Segeja ameenda Tanzania Prisons, nimeona Kotecha yuko Pamba, yuko Naku James Kazimoto kaenda Mbuni. Natamani kujua hii ni biashara mmefanya ama mikataba yenu ikoje, hasa kwenye kuwaruhusu wachezaji ambao mlikuwa nao kwa wakati mnaanza na msimu?
Kwa upande wa vijana ni case by case basis, yani sio kesi zote kwa ujumla. Kuna vijana ambao tumekuwa nao, kwa mfano ukiongelea Naku James Kazimoto ni kijana ambaye tumekuwa naye kwa misimu mitatu minne sasa. Amefika sehemu anakuambia mwenyekiti, nataka niende nikapate changamoto mpya. Kwa ukweli Copco FC imejengwa, labda ni bahati mbaya zaidi, imejengwa sana kwa misingi ya utu. Tunaishi kama familia. Sasa kuna sehemu unafika unataka kufanya biashara ndio, lakini unataka kufanya biashara na nani? Huyu ni kijana ambaye anatoka kwenye maisha magumu, mazingira magumu. Ukifikiria hata sisi tunafika maeneo kama haya, kuna watu walitushika mkono tukafika tunapofika. Kwa hiyo saa zingine kuna wachezaji wengine unaona hapana, hii ni blessing, huyu mtu amepata. Kwa mfano unaongelea Segeja, aenda kucheza Premier League na Prison.
Prison.
Kwa ubinadamu inaweza ikawa isiwe sawa kwa watu wengi, lakini inawezekana hicho ndio kinasababisha Copco FC iendelee kuwepo mpaka sasa hivi. Kuwa watu wanaona no, ile ni sehemu sahihi, unaenda wale watu ni wa kweli, ni binadamu, wakiongea A, wakisema A itakuwa A, haiwezi kubadilika kuwa B kesho. Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo vimesaidia kuiweka Copco FC hapa ilipo. Inawezekana watu wanaangalia biashara zaidi, lakini sisi tunaangalia maendeleo ya watu, ya vijana, wanafika wapi, wanaenda kuchukua nini. Ukiona kijana anaenda kupata kitu zaidi kuliko kile unachompa, nafikiri inakuwa ni jambo jema sana kuwaruhusu. Na ndo msingi wa kuanzishwa Copco FC, na ndo msingi uliosababisha hata ile tukakubaliwa kuchukua ile Copco kutoka kwenye Asas Copco. Kuwa tupo kwa ajili ya kuendeleza vijana ili wasaidie wafikie malengo yao.
Na kuwasaidia. Sawa. Mwenyekiti, hii Mwanza ina timu nyingi na imefanikiwa pia kuzifikisha timu kwenye level nzuri, kwa maana ya tushawaona Pamba wakiwa mpaka wakaenda kushiriki pia ligi ya mabingwa mechi za kwa maana ya mashindano ya CAF yale walikwenda wakashiriki. Tumeona Mbao wakiwa wanatokea hapa hapa, Alliance pia wakiwa wanatokea hapa. Timu zote hizi ukizitaja, wengi wanaziona ni timu ambazo zimepewa nguvu na wadau wa Mwanza, wa michezo wa Mwanza, lakini Copco inaonekana kama imeachwa hivi na wadau wa Mwanza. Kwako nawe mwenyekiti, kwenu nyinyi kama viongozi, nalo hili mnaliona pia ni moja kati ya tatizo ambayo inalikuta Copco?
Kwa njia moja au nyingine tukiongelea wadau wa Mwanza sijui tunasema nini, kwa sababu kama tukiwepo watatu, wanne, watano kwenye Copco FC na wote ni wakazi wa Mwanza, inamaanisha kuwa Copco FC ina wadau wa Mwanza tayari. Inawezekana labda wigo wetu sio mpana kwa kiwango hicho, hatuna wanachama wengi, lakini kuna watu wengi wana support Copco FC mpaka hapa ilipofika. Ukiongelea wafanyakazi karibia wote wa Epilogue, yani Mkiwa mna changamoto mnaenda mnawaambia, wanazitatua. Na kuna wadau wengine pia. Inawezekana perception ni kuwa COPCO ni ya watu wachache. Ni kweli kwa sababu ilianzishwa na watu wachache. Saa zingine watu wanaona kuwa COPCO FC ni timu ya kampuni, kwa hiyo hatuwezi kwenda pale na kufanya hichi. Labda pia na ubize wetu, unakuwa bize muda mwingi, labda unashindwa kujiengage na watu vizuri. Inaweza ikawa imechangia hiyo, lakini sisi hatuoni kama tumetengwa, kwa sababu ulianzisha kitu kwa utashi wako mwenyewe. Na haya mambo ni mambo ya hiari, kwa sababu umeona kuwa most of the time unatoa pesa kuliko kuingiza. Kwa hiyo ni mtu lazima awe na passion na kuamini kwenye kile kinachofanywa, then anaweza akaunga mkono. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kuwa tumetengwa. Naamini kuwa inawezekana pia ni matokeo. Unajua sio watu wote wanaweza wakaendelea kuwepo kwenye timu ikiwa inafanya vibaya.
Yeah.
Kwa hiyo tunapambana, tunahakikisha kuwa matokeo uwanjani labda yawe mazuri. Yakiwa mazuri basi labda yatavutia watu wengi kuja, kwa sababu watu wengi wamekuja COPCO FC baada ya kuona tumepanda mfululizo, lakini baada ya kufika championship matokeo yamekuwa mabovu. Kwa hiyo baada ya kuwa timu ya watu imerudi kuwa timu ya mwenyekiti na katibu tena. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunazo, tunatakiwa tufanye vizuri sana uwanjani kuhakikisha kuwa hatuwabembelezi watu kuja, ila watu wanakuja kwa kuona kuwa kuna kitu kimefanyika.
La mwisho hili mwenyekiti, hii COPCO mwanzo wakati inaanza kabisa ilikuwa inaonekana kama ya watoto wa national tu peke yake. Watu wa huku ndio wanajiona kama ndio COPCO yao, lakini kwa level iliyofika maana yake inazidi kukusanya wadau wengi wa Mwanza. Unawaambia nini kwenye hizi mechi ambazo zimesalia na haiko katika nafasi nzuri sana? Nafasi iliyopo ni nafasi ya 14, kwa maana ukimwacha Ruvu Shooting anayefuata ni COPCO.
Ya 15, 15.
Ya 15, yes, ukimwacha Ruvu Shooting maana yake anayefuata ni COPCO.
COPCO FC.
Unawaambia nini wadau ambao wanaipenda COPCO? Harakati zipi ambazo mnazifanya kuhakikisha kwamba inatoka huko mkiani?
Harakati kiukweli tuliangalia mapungufu ambayo tulikuwa nayo. Unaangalia kwenye raundi ya kwanza kama nilivyokuambia, tumejaribu kufanyia kazi changamoto ambazo tulikuwa tunaziona uwanjani, kwa mfano kwenye eneo la goalkeeping, lakini hata striking force. Tumefanya usajili wa watu ambao tunaamini watakuja kutusaidia, japokuwa pia usajili ni kama gambo, unaweza ukasajili ukasema wanakuja kutusaidia, lakini isiwe hivyo. Lakini tunaamini kwa usajili tuliofanya, hatuna hofu yani, bado sijafika sehemu ambayo nakosa usingizi wa kujua kuwa timu inashuka daraja. Bado naamini kuwa tutasalia championship. Kwa hiyo nachoweza kuwaomba wadau, changamoto ziko nyingi, timu ina changamoto za kiuchumi, especially unasafiri kwenda mikoa mbalimbali. Kwa hiyo naomba niwakaribishe waje wasupport kwa kuja uwanjani, lakini wasupport financially pale tunapoenda kuwaomba, maana kuna watu tuna approach, tunapokuja kuwaomba watusikilize na watusaidie ili tuweze kuibakiza timu.
Asante sana mwenyekiti, tumekuwa nawe na imekuwa nzuri sana kuzungumza pamoja nawe. Pengine neno la mwisho kwa wadau wa michezo wa Mwanza huku ambao wako nyuma ya COPCO.
Nashukuru sana. Ni kama nilivyosema mwanzo, tuwe tuna uvumilivu na tuwe tu ni watu wa kuangalia hali halisi. Unajua, unaweza ukawa na matamanio mengi. Tunajua tulianzisha COPCO FC tukiwa wachache. Inawezekana kuna watu wengine walikuja kwa sababu waliona COPCO FC inafanya vizuri, lakini kufanya vizuri ni uwekezaji blaza, ni uwekezaji ambao lazima tukubali. Vipindi vigumu vituimarishe zaidi, lakini ukiona vipindi vigumu vinatusambaratisha, then ujue hatuko imara. Kwa hiyo tumepita magumu mengi, tupo, lakini tunawaomba waje wasupport. Kwa sababu support timu wakati huu ili iweze kufanya vizuri. Ikifanya vizuri, tutakuwa marketable na tutafika pale tunapotaka kwenda.
Haya, wadau bwana, mmekaribishwa na mwenyekiti wa COPCO ndugu Simon Romley akiwa anawakaribisha kuja kuisupport. Hii ni moja kati ya timu ambayo imefanya vizuri katika madaraja ya chini na kwa haraka kabisa ikifanikiwa kwenda kwenye championship. Hapo ndio kidogo msimu huu mambo yanaonekana sio mazuri sana, lakini amethibitisha na ametuahidi hapa kwa marekebisho ambayo ameyafanya, basi anaona ziko hatua zinakwenda kupigwa. Sisi hii leo tulikuwa tukizungumza na mwenyekiti wa COPCO na hatuna la ziada kutokea hapa. Mimi Tagato James Tagato. Mengine mengi tutakuwa tukikusogezea kwa uzuri kabisa katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter kwa sasa ikiwa inafahamika kama X. Utafuta kama TV3 Tanzania unatupata kwa uzuri kabisa, lakini pia katika YouTube channel yetu unatupata pia kama TV3 Tanzania. Weka pale maoni yako na ushauri nasi tutayaona kwa uzuri kabisa. Mimi nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata ndani ya TV3.
TV3. TV3. Game on.